Tarehe 16 wikendi hii mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Mkapa ni moja kati ya mechi kubwa sana barani Afrika ukilinganisha na viwango vya soka letu kupanda kwa karne hii, lakini pia ukilinganisha na jinsi ambavyo mafanikio ya kila timu kwa wakati huu ambapo wamekutana, unaweza kusema hakuna mnyonge. Yanga yupo kwenye robo fainali, Simba naye pia yupo kwenye robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, sio kitu kidogo. Lakini je, Simba ataweza kulipiza visasi vya misimu ya hapo nyuma na mechi zilizopita? Kabla ya kwenda kumtizama Haji Sunday Manara ambaye ameweka maneno ya shombo kwa timu ya soka ya Simba, kama kawaida yake amezungumza mengi sana kuelekea katika dabi hiyo, ikiwemo yale ambayo yeye anadhani yamekuwa sahihi kuyaweka. Head to head tokea mwaka 1943 rekodi kati ya Simba na Yanga, na rekodi ni kwamba statistics sahihi za dabi ya Kariakoo kwa miaka 80 ya uhai wa klabu hizi zenye ziada kidogo ya umri huo zimekutana mara ya 130 na game ijayo itakuwa ni ya 131. Licha ya Yanga kuongoza kwa mbali kuchukua ubingwa wa Tanzania mara 29 dhidi ya Simba mara 22, head to head baina yao Yanga inaongoza kwa mbali na inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo inaendelea kuishikilia rekodi hiyo. Sasa namba uwaga asidanganyi na rekodi zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa. Tumeshuhudia pia Yanga akipiga bao 5 dhidi ya Simba na ulikuwa ni msiba mzito sana. Kwa hiyo rekodi zinabaki kama zilivyo na tunaziacha kama zilivyo, lakini wakati tunaelekea katika dabi ya Kariakoo, top scorer ni Fiston Mayele na mabao 16, anafuata Phiri na mabao 10, Saido Ntibazonkiza na mabao 10, Gomez na mabao 9 wa Singida huyo, John Bocco na mabao 9 wa Simba, na Sabilo wa Mbeya City yeye ana mabao 9 pia. Sasa Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake ya IG Instagram ameandika kipindi cha wachezaji wao kunyang'anywa simu zao ndiyo hiki sasa kimefika, na maanisha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Anasema watafanya vikao hadi 10 kwa siku, utadhani wapo serious. Maneno haya ya Haji Manara anazungumza kuweka shombo katika mechi ya Kariakoo Derby. Akaandika tena kupitia mtandao wake wa Instagram kama watawatisha wachezaji wao kwa albadili na mikwala chungu mzima. Watawaambia tunazo taarifa zenu na yatasingiziwa hadi makampuni ya betting. Na wajua wanapokuwa na maandalizi ya dabi, najua wanafikiria nini kuhusu Yanga, wanachachawa wenyewe na wanajipa mchecheto. Ameandika Haji hivyo kupitia Instagram. Akaandika tena kiufupi, madunduka wanatuogopa mno, ni kama wanasubiri kufungwa tu kwao. Hili ni agenda kubwa na ndio maana hadi katika kampeni za uchaguzi wao ilikuwa ni sehemu ya kampeni. Imagine being us Yanga, hakuna cha kikao wala meeting, huku hii mechi ni ya kawaida kama tunaenda kucheza na JKT. Wachezaji wanapewa uhuru na hukuti wananyang'anywa simu wala kupigwa mikwara zembe. Akaendelea zaidi na kusema Yanga inaamini hili ni mechi kama mechi nyingine, tofauti labda ni huo utani wa jadi. Kifupi nau najua why Makolo wamefungwa mara nyingi na Champions, wana kiherehere sana inapokaribia hii game. Nimeishi sehemu zote na najua kiukamilifu maandalizi ya pande zote kuelekea dabi. Hakuna anayejua yanafananaje kunizidi mimi. Wao ni full mihangaiko, huku ni utulivu 100%. Aliandika Haji kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini baadhi ya maoni ya watu mbalimbali ambao wamepitia andiko hilo la Haji Manara, yupo huyu hapa anasema mambo ya Simba na kuhusu nini? Umekuwa kama mwanamke king'ang'anizi usiyetaka kuachika, kwani huko Yanga hawana cha kuzungumzia. Punguza miwasho kama umewamisi mabwana zako wa zamani, huku Simba njoo tutakupokea, acha kunengeneka. Haji Manara ameandika shabiki, na hayo ni maneno ya kishabiki tu na mihemko ya kishabiki tunayaacha hivyo. Lakini wa comment ziko nyingi sana kwenye page yake hiyo na post yake hiyo, ambapo ndani ya dakika 26 imeweza kupata comment 262 na imeweza kupata like 2707. Mwingine akasema kwamba unazijua hizi timu kuliko wachezaji waliocheza Simba na Yanga. Mwingine kaandika haandiki Haji, anaandikiwa, hana uwezo huo, yeye kazi yake ni kuposti tu. Mwingine kaposti image ya kucheka akasema humu watu wanakasirika na hawana cha kufanya, Bugatti kaondoka na bahati pale Simba toka aje Yanga, wao wamebaki kubeba vikombe vya uji wadaku tu. Huku kwetu Yanga tuna msemo unaitwa talking less observing more.
Ameandika hivyo shabiki. Sasa kwa wewe ambaye unasikiliza kwa hivi sasa, tuambie kuelekea Kariakoo Derby, unategemea mchezo utakuwa wa aina gani? Na unadhani Simba wakati huu sasa atakwenda kupindua meza kibabe, kwa sababu misimu kadhaa Yanga amekuwa akifanya vizuri dhidi yake?